Kama Crispin Otieno anatusikia, ni kwamba nyuma tunaona kwamba magari bado yanaendelea kufanya shughuli zake, lakini msongamano uliopo zaidi ni wale wa wanabodaboda. Crispin, hali ikoje kwa hivi sasa?
Naam, Lulu, kama ulivyosema, hali kama unavyotizama nyuma yangu iko jinsi unavyotizama kwa sasa. Tunafahamishwa kwamba wanabodaboda walikesha katika stesheni hii ya mafuta ya Tosha. Leo hii tukiwa katika barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Keroka, na upande huu mwingine kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha tu, unaweza tizama bado kuna foleni ndefu ya magari. Upande huu wa kulia ni wale ambao ni waendeshaji wa pikipiki, kisha upande huu mwingine ni wale ambao ni waendeshaji magari wanaingilia upande huu wa kushoto. Kwa hivyo hali si hali. Tunafahamishwa kwamba msongamano huu umefika katikati mwa mji wa Kisii, kilomita kama 2-3 kuelekea ndani ya mji wa Kisii. Kwa hivyo katika kaunti ya Kisii hali pia bado si hali, kwa sababu msongamano huu kama unavyotizama katika stesheni ya mafuta ya Tosha, pia vile vile ndivyo hali ilivyo katika maeneo tofauti katika mji wa Kisii. Na ningependa kuhusisha tu baadhi ya wenyeji wa kaunti hii ya Kisii waweze kutuelezea wameathirika kivipi. Je, hebu tuambie hali iko vipi?
Ya, kwa majina kamili naitwa Rolling Sonyango Ginga. Tumeshinda hapa hivi na ile ni tatizo ambalo limetukula kichwa sana kwa wiki nzima sasa hivi. Kwa saizi unavyoona tatizo la usafiri, na pia wanabodaboda wamelazimika pia kutulia na kusitisha shughuli zao za kila siku, na kwa sasa sisi tumepigwa sana kwa sababu shughuli zetu za kutafuta pesa pia zimetatizishwa na pia usafiri pia zimeweza kuharibiwa kwa kidadi kikubwa sana. Lakini sasa tuna matumaini kidogo kwa sababu jana tulisikia mtukufu rais wetu aliweza kuzungumza na kutueleza kuwa tatizo lenyewe limeweza kusitishwa. Sasa tunatumai kuwa kwa hii wiki tunaweza kuwa na tunaweza pata mafuta na tuendelee na shughuli zetu. Shukrani.
Alafu tumekupata hapa. Je, wewe ulikuwa unaelekea mahali gani, ama wewe pia unasubiria mafuta katika stesheni hii ya Tosha?
Mimi pia nasubiria mafuta yenyewe kwa sababu gari langu liko pale kando na liko kwenye foleni. Sana natumai kuwa iwapo nitapata hiyo mafuta pia nitaweza kuendelea na safari yangu.
Shukrani sana. Hebu tuambie kama kijana, hali iko vipi hapa?
Mimi kwa majina najulikana kama Edwin Kingston Nyang'au. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii. Kwetu ni hapo Mwembe. Mimi tangu nikuja hapa, nimekuja hapa saa 11 kamili hapa hivi. Nimekuta jamu ni mingi kuhusu mambo ya mafuta. Jamu imekuwa mingi tangu usiku mpaka hadi saa hii asubuhi. I think saa hii ni mwendo ya saa 10, saa hii ni saa 3:30 I think. Bado jamu inaendelea. Wananchi tumeanza kulia, mambo ya kusafiri nayo imekuwa hali si hali, mambo ya mafuta imekuwa hali ya juu. Sasa tumeshindwa sisi Wakenya, tutakaa namna gani kuhusu hii mafuta? Na mafuta ndio inafanya watu wengi tunafanya makazi, watu wengi tunasafiri nazo. Sasa mafuta ikikosa hatutasafiri, tutakaa wapi sasa? Tunakimbilia wapi? Tunashukuru mheshimiwa wetu Rais alisema mambo itarudi kama hali ya kawaida. Sasa tunaongojea hiyo. Asante sana.
Shukrani. Tupate wa mwisho hapa, hebu tuambie hali iko namna gani? Naona wewe ni mfuasi wa Arsenal. Hebu tuambie hali iko namna gani kando na uhaba wa mafuta. Je, masuala ya usafiri wameongeza bei?
Kwa majina naitwa Joseph, mimi ni mwanafunzi pale Pwani, lakini nilisafiri kutoka Pwani ya jana Mombasa kuja sehemu ya Mombasa kwa Nairobi pia mafuta hakuna kufika hapa. Nilikuja na lile basi ambao nimekaa hapo kuanzia saa 12 mpaka saa hii bado hiyo basi haijapata mafuta. Ukienda pale unaambiwa lita moja ni shilingi 230. So tunaomba serikali tafadhali, kama kuna uwezekano wanaweza badilisha mbinu ya kupata mafuta ama kila kaunti iweze kupata ile mitungi ya mafuta. So tunaomba serikali sana iweze kupata zile, kwa sababu ukiona pale ni moja peke yake ilikuja pale ikaweka mafuta, hiyo ikiisha wananchi hapa pia watahangaika, na tunaomba sana serikali iweze kuongelea kuhusu hiyo. Asanteni sana.
Shukrani sana. Na Lulu, kama ulivyosikia hapo, ndiyo hali katika kaunti ya Kisii. Kama unavyotizama pia kando yangu, mtaona maafisa wa polisi pia wanaendelea kutuliza hali katika upande huu mwingine, kwa sababu watu wamefurika katika stesheni hii ya Tosha, angalau waweze kupata bidhaa hiyo muhimu. Kwa hivyo hivi ndivyo hali ilivyo Kisii, na tutaendelea kujuza watazamaji wetu kile ambacho kinajiri katika stesheni za petroli kote Kisii. Tunafahamishwa pia kwa sasa bei ama lita moja ya petroli katika mji wa Kisii, kuna baadhi ya stesheni ambazo zinauza bidhaa hiyo kwa shilingi 300 kwa wakazi. Kwa hivyo wengi bado wanaendelea kulalamikia serikali, angalau serikali ifanye kile iwezalo ili hali iweze kurejea hali ya kawaida. Kwako Lulu.